Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako TheParrotSound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 9. Safari ya kuelekea nyumbani kwa dada yake Musa ikaanza, huku ndani ya gari akiwa yupo Dr. Suzi pamoja na yule mwanamama ambaye pia ni mpangaji wa kwenye ile nyumba anayoishi Musa. Kwani kimetokea kitu gani mpaka jana Musa hakulala ndani ya chumba chake? Dr. Suzi alijaribu kuuliza kwa kumdadisi yule mwanamama ili apate kujua ukweli. Yaani kiukweli hata mimi sijui, maana jana Musa alirudi tu kutoka kule hospitali alipolazwa, na baada ya kufika pale nyumbani akakuta mke wake Zinduna hayupo na akaomba nimsindikize nyumbani kwa dada yake, na baada ya hapo sijajua nini kimeendelea. Bwana dada huyo alijieleza kwa kirefu. Dr. Suzi akashusha pumzi ndefu, halafu akasema, okay, kama ni hivyo basi hakuna shida. Dr. Suzi alisema huku akiwa anaendesha gari yake hiyo kwa umakini sana, kwani mitaa hiyo ilikuwa ni barabara mbovu yenye mashimo ya maji machafu. Mawazoni mwake Dr. Suzi alijua hapo kutakuwa na tatizo limetokea kati ya Musa na mke wake Zinduna, na ndiyo maana usiku wa jana Musa hakuwa amelala kwenye ile nyumba yake ambayo ndio amepanga chumba. Yote nitaenda kujua baada ya kufika huko nyumbani kwa dada yake Musa, Dr. Suzi alijisemea peke yake. Hatimaye baada ya mwendo wa muda mfupi waliweza kufika hadi kwenye nyumba ya dada yake Musa. Ni hapo mbele kwenye hiyo nyumba, mwanamama huyo alisema akitoa maelekezo yake kwa Dr. Suzi. Ikabidi Dr. Suzi asimamishe gari hiyo mbele ya baraza ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana. Nashukuru sana mama yangu kwa msaada wako wa kunileta hadi hapa, Dr. Suzi alisema huku akifungua mkoba wake na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 na kumpa mwanamama huyo kama ni vile shukrani yake ya kumshukuru. Jamani mwanangu, yaani kukuleta tu hapa ndio unanipa pesa yote hii? Mwanamama huyo aliuliza kwa kujibalaguza, lakini kiukweli alikuwa anazitamani sana hizo pesa. Wala hata usijali mama yangu, hii pesa ndogo ninakupa kwa moyo wangu wote, hivyo kuwa tu na amani moyoni mwako, Dr. Suzi alisema huku akimkabidhi pesa hizo mwanamama huyo. Asante sana mwanangu kwa ukarimu wako. Mungu na akubariki sana, mwanamama huyo alisema huku akizipokea pesa hizo na kuzihifadhi ndani ya sidiria yake kifuani. Baada ya hapo wakateremka kwenye gari hiyo, na kwa bahati nzuri dada yake Musa naye alikuwa anatoka nje huku akiwa ameshika ufagio wake mkononi kwa ajili ya kufanya usafi. Ehe, tena hii ni bahati sana. Dada yake Musa yule pale anatoka nje. Mwanamama huyo alisema kwa kufurahi akimwonyeshea Dr. Suzy alipo dada yake Musa. Basi baada ya Dr. Suzy kuifunga vizuri milango ya gari yake, wakaanza kumfuata dada yake Musa kwenye baraza ya nyumbani kwake. Dada yake Musa naye pia aliweza kuwaona na alimkumbuka vyema Dr. Suzy kwa sababu alimuona kule hospitali alipokuwa amelazwa kaka yake Musa. Wow, jamani Dr. Suzy, ni wewe kweli au ni macho yangu ndio yananidanganya? Dada yake Musa alisema huku akiutupa ufagio pembeni na kwenda kumkumbatia Dr. Suzy kwa furaha. Ndio mimi hapa jamani, wala hata hujakosea. Dr. Suzy naye alisema kwa furaha huku akikumbatiana na dada yake Musa. Karibu sana dokta, hapa ndio nyumbani kwangu ninapoishi. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya furaha, kwani hakutegemea kabisa kama Dr. Suzy angekuja. Nashukuru sana kwa kupafahamu. Vipi hali ya mgonjwa wetu Musa inaendeleaje? Maana nimepata taarifa yupo hapa nyumbani kwako. Dr. Suzy alisema huku akiwa anamwangalia usoni dada huyo. Yaani wewe acha tu, hapa ni shida tupu na majanga juu ya huyu mgonjwa wetu. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Dr. Suzy kwanza akashtuka baada ya kusikia hivyo. Nini tena kimemkuta jamani Musa wangu eh? Dr. Suzy aliuliza kwa kuhamaki. Dada yake Musa akashusha pumzi ndefu. Ngoja kwanza tuingie ndani, nitakwambia kila kitu kilichomtokea. Dada yake Musa pia alisema. Basi baada ya hapo wakaingia ndani ya nyumba hiyo, lakini yule mama aliyemsindikiza Dr. Suzy akaaga na kuomba arudi kule nyumbani, kwani alidai ana nguo chafu za kufua. Dr. Suzy akamruhusu mwanamama huyo na pia akamshukuru sana kwa kumkubalia kumsindikiza hadi hapa nyumbani kwa dada yake Musa. Baada ya hapo, Dr. Suzy na dada yake Musa wakaingia zao hadi ndani ya nyumba hiyo. Walipoingia ndani kabisa, Dr. Suzy akavua viatu vyake virefu alivyovaa siku hiyo. Jamani, Dr. Suzy ndio nini sasa? Mbona unavua viatu na wakati humu ndani ni pachafu, hata huo usafi bado sijaufanya? Dada yake Musa aliuliza kwa sauti ya kulalamika. Hata usijali, mbona hii ni kawaida tu, Dr. Suzy alisema huku akimalizia kuvivua viatu vyake hivyo virefu, na halafu ndio akaenda kuketi kitako juu ya kochi kubwa sebuleni hapo. Dada yake Musa alibakia anashangaa kuona Dr. Suzy mwenye hadhi yake ya kuheshimiwa akijishusha namna hiyo. Ehe, hebu niambie kwanza, nini kimemkuta mgonjwa wangu? Dr. Suzy aliuliza kwa shauku ya kutaka kujua. Yaani hata sijui nianzie wapi kukusimulia, lakini kwa kifupi tu ni kwamba kaka yangu Musa jana baada ya kutoka kule hospitali alikuja hadi hapa nyumbani kwangu na kudai hakumkuta mkewe Zinduna kule kwenye ile nyumba wanapoishi. Dr. Suzy alinyamaza kimya, ametulia anamsikiliza kwa umakini dada yake Musa jinsi anavyoongea. Halafu baada ya hapo dada yake Musa akaendelea kusema, basi baada ya kufika hapa nyumbani kwangu tukasubiri hadi majira ya usiku ndio tukaenda kule nyumbani wanapoishi kuangalia kama mke wake Zinduna atakuwa amerudi au hajarudi. Lakini kilichokuja kutokea mpaka sasa bado mimi na kaka yangu Musa hapa tulipo tumechanganyikiwa. Dada yake Musa alisema kwa huzuni huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Dr. Suzy akashtuka sana na kuingiwa na hofu kubwa. Nini tena jamani kilitokea? Mbona unanitisha hivyo? Dr. Suzy aliuliza kwa wasiwasi.
Dada yake Musa akajifuta machozi, halafu ndipo alipoendelea. Zinduna aliletwa na gari kwa usiku huo na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume mwenyewe ni yule Mr. Mapesa pamoja na mlinzi wake. Baada ya kufika, wifi yangu Zinduna akaanza kuongea maneno ya kashfa na dharau kwa kaka yangu, akidai hamtaki tena kwani ni maskini na hana uwezo wa kumhudumia kwa lolote. Baada ya hapo ndio akaondoka na huyo Mr. Mapesa. Dada yake Musa alisema kwa huzuni sana. Kwa hakika hii habari ilimshtua sana Dr. Suzi na kumfanya achoke kabisa. Hivi unasema kweli ni Zinduna yule yule mke wake Musa au mwingine? Mbona siamini jamani? Ndio Zinduna huyo huyo, amebadilika kupita kiasi. Yaani kaka yangu Musa hana tena raha kabisa, analia tu machozi muda wote kama vile mtoto mdogo. Dr. Suzi hakuyaamini kabisa masikio yake. Hebu naomba kwanza nimwone Musa tafadhali, Dr. Suzi alisema. Dada yake Musa ikabidi anyanyuke kwenye kochi na kusema, sawa, hakuna tatizo, lakini ngoja kwanza niende nikamwamshe huko chumbani, dada yake Musa alisema na kuelekea hadi chumbani alipolala Musa. Huku nyuma sebleni alibakia Dr. Suzi akiwa ameduaa, hakuamini kabisa hii habari aliyoisikia kuwa eti Musa amesalitiwa na mke wake Zinduna kwa sababu ya Mr. Mapesa. Kama ni kweli basi Mr. Mapesa atakuwa ni mshenzi sana, anadiriki hadi kumchukua mke wa mtu, Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni. Huko chumbani Musa alikuwa bado yupo juu ya kitanda vile vile tangu ile jana usiku hakuweza kabisa kupata usingizi hata kidogo. Alikesha analia machozi kwa usiku wote mpaka inafika majira haya ya asubuhi akimlilia mke wake Zinduna. Macho yake yalivimba kwa sababu ya kulia machozi kwa muda mrefu sana. Wakati akiwa yupo hapo kitandani, ndipo akasikia mlango wa chumbani kwake humo ukigongwa. Ikabidi Musa anyanyuke hapo kitandani na kwenda kuufungua mlango huo. Macho yake yakakutana na dada yake. Oh dada, habari za asubuhi dada yangu, Musa aliuliza huku akiwa anajaribu kutabasamu. Dada yake Musa akasikitika sana baada ya kumwona kaka yake huyo yupo kwenye hali hiyo. Nzuri kiasi kaka yangu, vipi na wewe umeamkaje? Namshukuru Mungu nimeamka salama, japo moyoni mwangu bado ninayo maumivu makali sana juu ya mke wangu Zinduna, Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Usijali kaka yangu, haya yote ni mapito tu na yatapita. Nimekuja kukuamsha, kuna mgeni wako amekuja kukuona, dada yake Musa alisema huku akitabasamu. Musa alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. Mgeni wangu tena? Ni nani huyo mgeni? Musa aliuliza kwa sauti ya pupa. Dada yake Musa akacheka kidogo. Ni wifi yangu mwingine ndio amekuja kukuona, sio yule malaya Zinduna, dada yake Musa alisema kwa kumtania kaka yake. Dada, hebu acha masiara basi, hebu niambie kwanza, huyo mgeni ni nani? Musa aliuliza kwa shauku ya kutaka kujua. Mgeni mwenyewe ni Dr. Suzi ndio amekuja kukuona, Musa alijikuta amepigwa na butwa. Hakutegemea kabisa kama Dr. Suzi angekuja hadi huku nyumbani kwa dada yake. Vipi tena kaka yangu, mbona kama vile umepoa ghafla baada ya kusikia Dr. Suzi ndio amekuja kukuona? Hapana dada, hamna kitu chochote. Nenda kamwambie ninakuja sasa hivi. Basi dada yake Musa akarudi tena kule sebleni alipokuwa yule Dr. Suzi. Huku nyuma Musa akarudi tena chumbani na kuanza kutafakari. Huyu Dr. Suzi amekuja kufuata nini tena? Mbona huyu msichana anataka kuniganda namna hii na wakati nimeshamwambia kuwa simtaki? Baada ya kujifikiria sana, akaamua kutoka na kwenda hadi huko sebleni kuonana na Dr. Suzi, Huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana, hakujua ni kwa sababu gani amepatwa na hali hiyo. Baada ya kufika sebleni, Musa aliweza kumwona Dr. Suzi akiwa ameketi kwenye kochi, na hata Dr. Suzi naye pia aliweza kumwona Musa kwa haraka sana. Dr. Suzi akanyanyuka hapo kwenye kochi na kwenda kumkumbatia Musa huku akiwa analia machozi. Sio Musa tu peke yake aliyeshangaa jambo hilo, hata dada yake Musa naye pia alishangaa sana kuona hivyo. Kiukweli Dr. Suzi alijisikia huzuni sana baada ya kumwona Musa amevimba macho yake kwa sababu ya kulia machozi kwa muda mrefu sana. Pole sana jamani maidia kwa mtihani mzito uliokukuta, Dr. Suzi alisema huku akiwa amejiegemeza kwenye kifua cha Musa. Kwa hakika Musa alipigwa na butwaa, kwani hakujua kama tayari dada yake ameshatoa habari zote kwa Dr. Suzi. Nimeshapoa, nashukuru Mungu, Musa alisema kwa kifupi huku akimwondoa Dr. Suzi kwenye kifua chake. Baada ya hapo wote wakaketi pamoja kwenye kochi moja kubwa sana sebleni hapo. Ehe, hebu niambie vipi hali yako inaendeleaje tangu jana ulivyotoka kule hospitali? Dr. Suzi alimuuliza Musa huku akiwa anamwangalia usoni kwa macho yake mazuri ya kimahaba. Musa baada ya kuona naangaliwa hivyo na Dr. Suzi akajiinamia chini uso wake kwa aibu. Naendelea vizuri, japo mguu wangu wa kushoto bado na maumivu kwa mbali sana. Okay, usijali mpenzi wangu, utapona tu huo mguu na utakuwa mzima kama vile zamani. Mimi nimekuja tu kukuona ili nijue hali yako inaendeleaje, Dr. Suzi alisema huku bado akimwangalia Musa usoni kwa macho ya mahaba. Kiukweli Musa alijikuta kwenye wakati mgumu sana, kwani alijua kabisa huyu Dr. Suzi kumwangalia hivi usoni alikuwa anamaanisha nini. Huyu dokta sasa anataka kuleta mambo yake ya mapenzi hapa. Ndiyo ukweli ulivyokuwa. Hapo Dr. Suzi hisia kali za kimapenzi zilikuwa zimeshamzidia, na hapo alikuwa anamtamani sana Musa. Dada yake Musa kwa kuwa kiumri ni mkubwa, aliweza kujua kipo kitu moyoni kwa Dr. Suzi kumhusu kaka yake. Hivyo ikabidi atumie busara ya kuaga na kuwaacha wao wawili ili wapate kuongea vizuri sebuleni hapo. Jamani, mimi naenda jikoni mara moja kuandaa chai, dada yake Musa hivyo ndivyo alivyosema huku akinyanyuka juu ya kochi alipokuwa ameketi. Dr. Suzi na Musa walibaki kimya wanatabasamu. Dada yake Musa akaelekea zake jikoni na pale sebleni alibakia Musa pamoja na Dr. Suzi. Musa, tafadhali, hebu naomba kwanza uniangalie usoni, Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo ya mahaba. Musa akainua uso wake na kumwangalia vyema Dr. Suzi. Hapo sasa Dr. Suzi akatabasamu. Musa, nakupenda sana, na hapa nilipo nimekuja maalum kwa ajili yako kukuona tu ili moyo wangu upate kutulia, japo nimepata taarifa mbaya ya kuhuzunisha kuhusu wewe kusalitiwa na mke wako Zinduna, lakini naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako nikuondolee machungu ulionayo kwa sasa, Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo ya mahaba huku akimwangalia Musa usoni kwa macho yaliyolegea. Musa alibakia kimya ameduaa, hakujua aseme nini. Tafadhali sana Musa, naomba unipe nafasi hiyo ndani ya moyo wako, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya kubembeleza. Musa alichoka hoi, hakujua hata nini cha kufanya kwa wakati huo. Alibakia tu kimya ameduaa. Dr. Suzi baada ya kuona Musa yupo kimya, akaanza kumshikashika mwilini. Dokta, nini sasa unafanya? Kwani mimi nimekuambia nahitaji mapenzi kutoka kwako? Hebu naomba uniache kwa sasa, sihitaji mapenzi na mtu yeyote, Musa alisema kwa sauti ya hasira huku akiwa anaiondoa mikono ya Dr. Suzi mwilini mwake.
Jamani, mbona unataka kunitesa mwenzio? Au kosa langu mimi kukupenda wewe? Dr. Suzi aliuliza kwa sauti ya kulalamika. Nimekuambia na nilishawahi kukuambia tangu kule hospitali kuwa sihitaji kupendwa na wewe. Moyo wangu unampenda mke wangu Zinduna tu peke yake basi. Musa alisema kwa hasira huku akinyanyuka hapo kwenye kochi na kuelekea hadi chumbani kwa mwendo wake wa taratibu ule wa kuchechemea. Huku nyuma alibakia Dr. Suzi akiwa amepigwa na butwa hapo sebuleni. Maumivu makali sana yalimchoma moyoni mwake kupita kiasi, kwani hakutegemea kabisa kama Musa angeweza kumwambia vile. Hivi jamani, mimi nina mkosi gani lakini maishani mwangu? Ninayempenda hanitaki, sasa sijui nitafanyaje. Dr. Suzi alijiuliza peke yake huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Kwa hakika alihuzunika sana moyoni mwake kwa maneno yale ya Musa aliyosema. Mara ghafla dada yake Musa akatokezea hapo sebleni na alishangaa kumwona Dr. Suzi akiwa analia machozi. Dokta, vipi tena, mbona unalia jamani? Kwani kimetokea nini? Dada yake Musa aliuliza kwa wasiwasi huku akienda kuketi kitako pembeni ya Dr. Suzi hapo kwenye kochi. Dr. Suzi aliendelea kulia machozi bila hata ya kunyamaza. Dada yake Musa alibakia ameduaa. Hebu niambie jamani, nini tena kimetokea mpaka unalia namna hii? Dr. Suzi akaunyanyua uso wake uliojaa machozi. Kaka yako Musa ndio ananitesa jamani, sijui hata ni kwa nini ananifanyia hivi. Dr. Suzi alisema kwa kuuliza huku akiendelea kulia. Kwa hakika dada yake Musa alipagawa sana, kwani hakujua nini kimetokea kati ya kaka yake pamoja na Dr. Suzi kwa wakati huo. Bado sijakuelewa dokta, hebu niambie vizuri, kwani kumetokea nini? Lakini Dr. Suzi wala hata kusema neno lolote, akanyanyuka kwenye kochi na kuchukua mkoba wake, halafu akasema, kwa sasa mimi siwezi kusema chochote, acha tu niende zangu, lakini nitarudi tena hapa jioni kumwona Musa. Dr. Suzi alisema huku akiwa anaondoka. Dada yake huyo Musa alibakia kimya ameduaa, hakujua nini kimetokea. Dr. Suzi baada ya kutoka ndani ya nyumba hiyo, moja kwa moja akaingia ndani ya gari lake, halafu akajifungia na kuanza kulia machozi humo ndani ya gari. Kweli nimeamini yule umpendaye yeye hakupendi. Sasa nitafanya nini jamani, na wakati moyo wangu ndio hivyo tayari umeshampenda Musa? Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni na asipate jibu asilani. Mwishoni akaamua kuiwasha gari yake na alafu akajiondoa kwa mwendo wa kasi kubwa sana, akirudi nyumbani kwake maeneo ya Kijitonyama. Yaani kwa kifupi, leo siku yangu yote imeharibika. Ngoja tu nirudi zangu nyumbani nikajipumzishe. Dr. Suzi alijisemea peke yake huku akizidi kuendesha gari yake hiyo kwa mwendo wa kasi sana akirudi nyumbani kwake. Upande mwingine nao, dada yake Musa baada ya kumwona Dr. Suzi tayari ameshaondoka, ikabidi naye aende hadi chumbani alipoingia kaka yake Musa ili apate kumuuliza vizuri nini kilichotokea. Baada ya kufika mlangoni, akabisha hodi na Musa akaweza kufungua mlango. Hebu niambie kaka yangu, nini kwani kimetokea kati yako wewe na Dr. Suzi? Maana nashindwa hata kuelewa. Niambie kaka yangu. Dada yake Musa alisema. Musa akajifikiria kidogo. Dada, unajua ni jinsi gani ninavyochanganyikiwa na mambo haya ya mke wangu Zinduna. Halafu sasa anatokea mtu analetea habari zake za kipumbavu. Ina maana unamaanisha kuwa ni Dr. Suzi ndio amekuletea hizo habari za kipumbavu unazosema? Haya, hebu sasa niambie ni habari gani hizo? Dr. Suzi analetea habari za mapenzi, wakati mimi nilishamwambia simtaki, lakini yeye anataka kuniganda. Musa alisema kwa sauti ya hasira. Dada yake Musa kwanza aliduaa.
Baada ya kusikia hivyo, halafu akacheka sana na kusema, "Yaani kaka yangu Musa, mbona unataka kunitia aibu? Mtoto mzuri kama yule Dr. Suzi unawezaje kumkataa eh?" Dada yake Musa aliuliza kwa sauti ya mshangao. Musa akakunja sura yake kwa hasira. Wewe ndio unamuona mzuri sana, lakini kwangu mimi namuona wa kawaida sana, hamshindi mke wangu Zinduna kwa uzuri, Musa alisema kwa msisitizo. Dada yake Musa akauvuta mdomo wake kwa dharau, halafu akasonya na kusema, huyo mkeo Zinduna unayemuona ni mzuri sana. Hivi sasa yupo wapi? Yuko wapi? Hebu acha ujinga kaka yangu, mwanamke wa kuwa naye ndio huyu Dr. Suzi. Umeletewa zawadi hii na Mungu, shauri yako, we endelea tu kuzubaa. Siku akigaili utakuja kumkumbuka. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya kumzodoa kaka yake huyo. Musa alichoka hoi baada ya kumsikia dada yake amesema hivyo. Na kwa taarifa yako, ameniambia jioni hii ya leo atakuja tena hapa nyumbani kukuona. Sasa usiniangushe. Yaani hivi haujisikii vibaya kuona mtoto mzuri kama yule Dr. Suzi akilia machozi kwa ajili yako? Dada yake Musa alizidi kukomaa kumchechafya kaka yake huyo ambaye alibakia ameduaa kama vile zuzu. Basi dada, inatosha, naomba waache kunichamba basi. Kama chai ipo tayari huko sebuleni, twende tukanywe. Hebu muone kwanza. Yaani unataka kunywa chai na wakati mtoto mzuri Dr. Suzi ameshaondoka. Kama angekuwepo angekuwa anakunywesha chai kwa maaba hapa. Dada yake Musa aliuliza kwa sauti ya ushambenga. Musa alibakia anacheka tu, maana maneno yanayoambiwa na dada yake yalimwacha hoi na kumfanya hadi amsahau kabisa Zinduna kwa muda huo. Baada ya hapo, dada yake Musa sasa akamshika mkono kaka yake huyo na kumwongoza hadi sebleni kwa ajili ya kwenda kunywa chai kwa asubuhi hiyo. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, katika majira hayo ya asubuhi, yanamkuta Zinduna ndiyo anayefumbua macho yake baada ya kutoka usingizini. Alishangaa baada ya kujikuta yupo peke yake hapo kitandani, hakumuona kabisa Mr. Mapesa. Huyu mwanaume naye ameenda wapi sasa? Zinduna alijiuliza peke yake huku akijinyanyua kitandani hapo na kuanza kujinyoosha viungo vyake vya mwilini. Kilikuwa ni chumba kikubwa mno na kizuri sana kilichojaa kila aina ya mapambo mazuri ya gharama na ya kuvutia. Zinduna akaketi kitako hapo juu ya kitanda hicho kikubwa na kuanza kutafakari. Hivi ni kweli jamani, ndio nimemsaliti mume wangu Musa? Zinduna alijiuliza peke yake moyoni, huku akijihisi nafsi yake kama vile inamsuta. Kwa hakika Zinduna aliweza kukumbuka mambo mengi sana wakati alipokuwa na Musa tangu wanaishi wote kijijini kabla hata wajaja hapa mjini. Kiukweli mume wangu Musa ananipenda sana na mimi pia nampenda, lakini nashangaa ni shetani gani ameniingia mimi hadi nafikia hatua ya kumkataa mume wangu na kumchukia kabisa. Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mwake. Hapo hapo sasa machozi yakaanza kumtiririka machoni na kulia kwa sauti ya kwikwi. Mume wangu Musa, nisamehe sana jamani, ni tamaa tu ndio zimenifanya niishi mbali na wewe, lakini kiukweli bado upo moyoni mwangu mume wangu. Zinduna alijisemea moyoni baada ya kumkumbuka mume wake huyo Musa aliyetoka kumwongelea maneno ya kashfa na dharau usiku wa jana yake kule Vingunguti wakati anaachana naye. Sikubali, ni lazima nitarudi tena kwa mume wangu Musa, kwani moyoni mwangu bado najisi kumpenda sana. Nahisi wivu kwa mwanamke mwingine atakayempata atafaidi vizuri penzi lake. Zinduna sasa akajikuta anaanza kumchukia Mr. Mapesa moyoni mwake. Mr. Mapesa akamsogelea Zinduna pale kitandani huku akiwa na tabasamu. Vipi mrembo wangu Zinduna, kumbe tayari umeshaamka?
Mr. Mapesa alimuuliza Zinduna huku akiketi kitandani hapo na kuanza kuzichezea nywele zake za Zinduna. Ndiyo mpenzi wangu, nimeamka tayari. Okay baby, vipi mbona kama vile nakuona haupo sawa? Nini tatizo tena mrembo wangu? Hamna kitu mpenzi, mimi mbona nipo sawa tu. Hapana Zinduna, unanidanganya. Na kuona kabisa hauko sawa. Au ndio tayari umeshamkumbuka yule mumeo? Hapana mpenzi wangu, siwezi kumkumbuka tena yule, kwani tayari nimeshaachana naye. Zinduna alisema hivyo huku moyoni mwake akiwa bado anamkumbuka sana mume wake Musa. Mr. Mapesa akacheka sana, halafu baada ya hapo akasema, Baby, inabidi kuanzia sasa uanze kufurahia maisha ukiwa na mimi. Sahau yale yote ukiwa na yule mpumbavu. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya kujitamba. Zinduna akacheka kidogo. Sawa baby, nafurahia sana kuwa na wewe. Upande mwingine nao, Dr. Suzi naye baada ya kutoka kule nyumbani kwa dada yake Musa maeneo ya Vingunguti, sasa alirudi nyumbani kwake Kijitonyama huku akiwa na huzuni sana moyoni mwake. Yaani hata bado sijaamini Musa ameweza kunijibu vile baada ya kumwambia hisia zangu. Dr. Suzi alijiuliza moyoni peke yake huku akiteremka kwenye gari yake. Bado tunampenda na nitazidi kumfuatilia mpaka nitahakikisha nampata Musa, kwani nampenda sana yule kijana. Dr. Suzi alijisemea moyoni mwake huku akiwa anaingia ndani ya nyumba yake hiyo ya kifahari. Baada ya kuingia ndani, akaweka mkoba wake juu ya meza ndogo ya kioo, halafu yeye akaenda hadi kwenye jokofu ambalo anatumia kwa kuhifadhi vinywaji vyake anavyotumia na kuchukua chupa moja kubwa ya pombe kali na kuanza kuinywa mdomoni kwa fujo ili kupunguza mawazo aliyokuwa nayo kichwani mwake kuhusu Musa. Yaani huyu kijana kiukweli akiendelea kunikataa atanipa uchizi kwenye akili yangu. Dr. Suzi alijisemea peke yake huku akiendelea kuifakamia pombe hiyo. Wakati akiwa bado anaendelea kunywa pombe hiyo, mara ghafla akasikia mlango mkubwa kuingilia ndani ya nyumba yake hiyo unagongwa hodi. Ha, ni nani tena huyo anagonga mlango? Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni huku akinyanyuka kwenye kochi na kuelekea hadi mlangoni. Baada ya kuufungua mlango huo, macho yake yakaweza kumwona rafiki yake wa karibu sana aitwaye Skola. Amekuja kumtembelea hapa nyumbani kwake. Wao, jamani, kumbe ni wewe Skola. Karibu sana shoga yangu. Dr. Suzi alisema kwa furaha huku akimkaribisha ndani rafiki yake huyo. Asante sana mami, tayari nimeshakaribia, Skola alisema huku akiwa anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, akaenda kuketi juu ya kochi kubwa sebleni hapo kwa Dr. Suzi, lakini akashangaa sana baada ya kuiona chupa ya pombe kali. Mungu wangu, siku hizi rafiki yangu unakunywa pombe kali? Skola alimuuliza Dr. Suzi huku akiwa anamwangalia usoni. Dr. Suzi kwanza akatabasamu. Yaani we acha tu shosti, mwenzio hapa nilipo tayari nimeshapatikana. Umepatikana kivipi tena? Mbona bado sijakuelewa? Nimepatikana kimapenzi shoga yangu. Yaani mapenzi yananitesa sana mwenzio, hapa sijui nini cha kufanya. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya huzuni. Skora ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Pia alikuwa anajua mambo yake mengi ikiwemo tatizo lake la kimapenzi tangu alivyosalitiwa na huyo mpenzi wake wa zamani. Hivyo kwa leo alimshangaa sana rafiki yake huyo anaposema mapenzi yanamtesa. Ina maana bado unamfikiria tena yule mpenzi wako wa zamani Richard? Skola aliuliza. Dr. Suzi akakunja sura yake kwa hasira. Simfikiri tena Richard na wala hata sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Yupo mwanaume mwingine ambaye anasumbua sana hisia zangu, Dr. Suzi alisema huku akiwa anaichukua chupa yake ya pombe kali na kuinywa mdomoni mwake.
Ni nani tena huyu mwanaume jamani? Yanatamani sana kumjua, Skola alisema kwa ushabiki. Dr. Suzi akacheka sana, halafu akasema, ni kijana mwenye maisha ya kawaida sana, lakini kiukweli ametokea sana kuuteka moyo wangu. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya hisia kali. Kwa hiyo ndio huyu ambaye anakufanya unywe pombe kali na hata kazini leo haujaenda kwa sababu yake? We niache tu hapa nilipo, nimevurugwa, hata hiyo kazi yenyewe naiona chungu, nisije nikaenda kuua watu huko kazini. Lakini huyo kijana anajua kama unampenda? Ndiyo, anajua sana kama nampenda, na hata hapa nilipo nimetoka kumuona huko Vingunguti ambapo ndio anaishi, lakini hataki kabisa kunielewa, yani hanipendi. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole. Skola naye alihuzunika sana, kwani alijua ni jinsi gani rafiki yake huyu anavyopata shida juu ya mapenzi. Sasa utafanya nini jamani, shosti yangu, kama ikiwa yeye ndio hivyo hakutaki na wakati wewe hapo unampenda sana? Skola aliuliza huku akiwa anamwangalia usoni Dr. Suzi kwa macho ya huruma. Dr. Suzi akashusha pumzi ndefu halafu akasema, bado sijakata tamaa. Nitaenda tena kumwona na leo jioni naenda kuongea naye mpaka atanielewa. Dr. Suzi alisema kwa kujifariji. Skola akacheka. Basi hiyo jioni utakapoenda kumwona huyo kijana, na mimi nitapenda twende wote pamoja nikamuone huyo anayekutesa. Wala hata usijali shoga yangu, tutaenda wote huko ukamuone huyo kijana anayenitesa. Basi baada ya hapo Skola akaingia jikoni kuandaa chakula, maana aliamua siku hiyo kuwa karibu na huyo rafiki yake, wakisubiria jioni ifike ili waende wote pamoja huko maeneo ya Vingunguti kwenda kumuona Musa. Musa naye akiwa bado yupo nyumbani kwa dada yake, aliendelea kumtafakari mke wake kipenzi Zinduna. Hakuwa hata na hamu ya kurudi tena kule kwenye ile nyumba ambayo alikuwa amepanga chumba walichokuwa wanaishi pamoja na mke wake huyo Zinduna, kwani aliona akirudi huko ni kujiongezea machungu moyoni mwake na atamkumbuka sana mwanamke aliyetokea kumpenda sana kutoka moyoni mwake. Zinduna, mke wangu, nini nimekukosea mpaka unanipa adhabu kubwa kama hii? Yaani umeniacha kwa sababu tu ya umaskini wangu? Musa alijiuliza peke yake huku akiwa analia machozi kwa uchungu mwingi mno. Kwa muda huo alikuwa amejifungia chumbani mara baada ya kumaliza kula chakula. Yaani yule mzee anayejiita Mr. Mapesa namchukia sana. Amenigonga na gari yake ili amchukue mke wangu Zinduna. Musa alijisemea peke yake kwa uchungu mwingi sana. Wakati akiwa bado anaendelea kutafakari, mara ghafla mlango wa chumbani ukagongwa hodi. Musa akajifuta machozi, halafu akaenda hadi mlangoni na kuufungua ambapo akamuona dada yake. Oh, kumbe ni wewe dada? Musa aliuliza huku akiwa amesimama hapo mlangoni. Ndiyo kaka yangu, nimekuja, nina maongezi muhimu na wewe kidogo. Naomba uje sebleni, nipo na shemeji yako. Sawa dada, hakuna tatizo, nakuja sasa hivi, Musa alisema, halafu akarudi tena chumbani kuvaa vizuri fulana yake, kwani kwa muda huo alikuwa yupo kifua wazi. Baada ya hapo akatoka humo chumbani na kuelekea sebleni ambapo alimkuta dada yake huyo akiwa yupo pamoja na mume wake aliyemuoa akiwa ameketi kwenye kochi. Oh, shemeji yangu huyo, pole sana kwa hii misukosuko ya kimapenzi na kukuta. Bado hata sijapona shemeji yangu, nampenda sana mke wangu Zinduna, Musa alisema huku akiketi kwenye kochi. Yote hayo nayajua shemeji yangu, lakini wahenga wanasema mpende akupendaye. Huyo mke wako Zinduna hakupendi tena, na bahati nzuri imetokea kwako, yupo mtu ambaye anakupenda sana. Shemeji yake Musa alisema huku akiangaliana na mke wake, halafu wote wakatabasamu.
Mpaka hapo tayari Musa ameshajua kama huyu dada yake ameshamwambia huyu mume wake kuhusu habari za Dr. Suzi. Musa alichoka hoi. Sasa kama simpendi huyo mtu, yani kaka yangu mimi nashindwa hata kukuelewa. Kwani yule Dr. Suzi ana kasoro gani? Mbona ni msichana mzuri sana? Dada yake Musa aliuliza kwa sauti yenye hasira. Sasa dada, mbona kama unataka kunilazimisha nimpende huyo Dr. Suzi? Mimi simtaki, na kama vipi hapa nyumbani kwenu nitaondoka, bora hata nikaishi mitaani. Musa alisema kwa sauti ya hasira. Sasa shemeji yangu, mbona unakuwa na hasira za ghafla namna hiyo? Unajua dada yako anasema hivyo kukuonea huruma wewe ambao unampenda mtu aliyekukataa, na wakati hapo hapo yupo mwingine anayekupenda wewe. Shemeji yake huyo alisema. Musa akashusha pumzi ndefu alafu akauliza, kwa hiyo mnataka nifanye nini sasa? Lakini kabla hata hajapata jibu la swali lake hilo, mara ghafla mlango kasikika unagongwa hodi. Haya sasa, Dr. Suzi ndio huyo amekuja kazi kwako kaka yangu. Dada yake Musa alisema huku akimwangalia usoni kaka yake huyo na kutabasamu. Baada ya hapo, dada yake Musa akaenda kuufungua mlango huo. Kweli kabisa ni Dr. Suzi pamoja na yule rafiki yake Skola ndio walikuwa wamekuja hapo. Dr. Suzi baada ya kuingia tu ndani, macho yake moja kwa moja yakamwangalia Musa kwa mahaba mazito. Musa mapigo ya moyo wake yakaanza kumdunda mara baada ya kumwona Dr. Suzi, akaishia kujinamia chini uso wake kwa aibu, hata hakujua hiyo aibu imetokea wapi. Dada yake Musa akawakaribisha wageni hao sebuleni hapo. Karibuni sana jamani, dada yake Musa alisema kwa sauti ya furaha. Tumeshakaribia tayari, Dr. Suzi alisema huku akiketi vizuri kwenye kochi pamoja na rafiki yake huyo Skola. Baada ya hapo akasalimiana, halafu Dr. Suzi akamwangalia usoni Musa. Musa, hapa nimekuja kwa ajili yako wewe, na niliahidi nitakuja tena hapa japo najua haunipendi mimi. Musa alibakia kimya ameduaa, kwani hakujua huyu Dr. Suzi anapata wapi ujasiri huo kuongea maneno hayo. Ndio hivyo Musa, nakuambia hapa nimekuja kwa ajili yako, japo leo asubuhi uliongea maneno ya kunivunja moyo ili nisikufuatilie tena, lakini mimi bado sitachoka kukufuatilia kwa sababu tu nakupenda. Nataka dada yako hapa na shemeji yako wote walijue hilo. Dr. Suzi aliamua kufunguka kwa kusema ukweli mbele ya dada yake Musa na shemeji yake Musa. Kwa hakika Musa alijikuta kwenye wakati mgumu sana, alibakia amepigwa na butwaa baada ya kumsikia Dr. Suzi amesema hivyo. Shemeji yake Musa akakohoa kidogo halafu akasema, ni vizuri sana kwa hicho ulichokisema, kwani mpaka hapo umeonyesha ni kiasi gani una mapenzi ya dhati kwa huyu shemeji yangu. Shemeji yake Musa alisema akimwambia hivyo Dr. Suzi. Ni kweli jamani, acheni tu niwe muwazi. Kiukweli nampenda sana Musa, tena kutoka kabisa ndani ya moyo wangu. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya hisia kali sana, huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Yaani siyo siri, watu wote hapo sebleni walibaki kimya wamepigwa na butwaa. Kwa hakika hayo maneno aliyosema Dr. Suzi ni ya kishujaa sana. Musa shemeji yangu, nadhani mwenyewe umemsikia vizuri huyu dada wa watu jinsi alivyofikisha hizo hisia zake kwako wewe. Sasa tunaomba kujua unafikiria nini juu yake? Shemeji yake Musa aliuliza hivyo huku akiwa anamwangalia usoni Musa. Sasa hapo shemeji, unataka mimi niseme kitu gani? Kwa muda huo wote dada yake Musa alikuwa yupo kimya tu, amenyamaza na muangalia kaka yake huyo kwa macho ya hasira sana na kumuona kama vile anachezea bahati ya kupendwa na huyu Dr. Suzi. Hapo sasa shemeji yake Musa akasema, Ni hivi shemeji yangu, unachotakiwa wewe ni kusema vile ambavyo unajisikia hisia zako. Musa akajiweka vyema na kukohoa kidogo, alafu akasema, kiukweli mimi sina hisia zozote za kimapenzi kwa huyu Dr. Suzi. Bora tu niseme ukweli wangu. Moyo wangu bado una maumivu makali sana ya kusalitiwa na mke wangu kipenzi Zinduna. Hivyo kwa sasa nahitaji muda wa kupumzika na hayo mambo ya mapenzi. Dr. Suzi aliangua kilio kama vile mtoto mdogo baada tu ya kusikia Musa amesema maneno hayo. Ni kweli Musa, najua unaumia sana kuhusu mke wako Zinduna jinsi alivyokusaliti. Lakini pia naomba utambue na mimi naumia sana juu yako. Tafadhali naomba unipe nafasi moyoni mwako, nakupenda sana Musa. Dr. Suzi alisema huku akinyanyuka kwenye kochi na kumfuata Musa, akaenda hadi alipoketi na kumpigia magoti. Naomba sana unisamehe kama nitakuwa nakukera kwa haya maneno yangu ninayosema, lakini mwenzako nashindwa kuzizuia hisia zangu juu yako. Dr. Suzi alisema huku akimwangalia usoni Musa kwa macho ya huruma sana. Musa hakutaka kusema neno lolote, akanyanyuka kwenye kochi na kuondoka zake hapo sebuleni, akaenda kujifungia mlango chumbani. Huko nyuma dada yake Musa ikabidi na yeye anyanyuke na kumkimbilia kaka yake huyo, lakini akakuta tayari ameshajifungia mlango kwa ndani na funguo. Hivi huyu kaka yangu Musa lakini ana matatizo gani jamani? Msichana wa watu mrembo anateseka juu yake, lakini hata kabisa hata kumwelewa kwa nini? Yaani sio siri, ananikera sana kaka yangu. Baada ya hapo akarudi tena kule sebleni na kumkuta Dr. Suzi akilia machozi, huku yule rafiki yake aitwaye Skola akamnyamazisha. Dada yake Musa pamoja na mume wake walijikuta wanakosa hata maneno ya kuongea, walibakia kimya wamenyamaza. Baada ya kulia machozi kwa muda mrefu sana, hatimaye Dr. Suzi akanyamaza na halafu akanyanyuka kwenye kochi. Basi natosha kwa sasa. Musa nampenda sana, lakini yeye hanipendi, siwezi kumlaumu kwa hilo. Nitajilaumu mimi na moyo wangu kwa kumpenda yeye. Dada yake Musa na mume wake walinyamaza kimya. Dr. Suzi akaendelea kusema, mimi kwa muda huu naenda zangu, lakini nitakuja tena hapa kumtembelea Musa ili nipate kujua maendeleo ya afya yake yanaendeleaje. Dr. Suzi alisema hivyo, halafu baada ya hapo akachukua mkoba wake na kumwambia rafiki yake Skola waondoke zao. Dada yake Musa pamoja na mume wake walibakia kimya, kwani kitendo cha Musa kumkataa Dr. Suzi kiliwavunja nguvu kabisa na walijisikia aibu sana. Dr. Suzi na rafiki yake Skola baada ya kutoka nje ya nyumba hiyo wakaenda hadi kwenye gari ya Dr. Suzi sehemu ilipoegeshwa. Skola, naomba uendeshe wewe gari, maana hapa nilipo mwenzio hata sijielewi kabisa, Dr. Suzi alisema huku akiwa anaingia ndani ya gari yake hiyo aina ya Nissan Murano. Skola naye pia akaingia ndani ya gari hiyo na alafu akaiwasha, lakini kabla hata hajaiondoa hiyo gari. Hivi Suzi, shoga yangu, kwa nini lakini unajidhalilisha namna hiyo? Skola alimuuliza hivyo Dr. Suzi huku akimwangalia usoni. Najidhalilisha vipi tena? Hebu niambie, yaani mimi kusema hisia zangu kwa yule ninayempenda ndio najidhalilisha? Skola kwanza akacheka kidogo, halafu akasema, unampenda mtu asiyekupenda, huo ni ujinga. Ngoja tu nikwambie ukweli. Yaani daktari kama wewe unababaika na mwanaume kama yule? Mimi nilijua labda ni mwanaume wa maana sana, kumbe ni fukara tu ambaye anaishi uswahilini kama huko. Skola alisema kwa sauti ya nyodo na dharau. Dr. Suzi akamwangalia usoni Skola kwa macho makali sana, halafu baada ya hapo akamwambia, Skola, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na katika kipindi chote cha urafiki wetu hata siku moja sijawahi kukuvunjia heshima, nadhani hilo unalijua. Sasa sitaki tufike huko, naomba uondoe gari tafadhali. Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole, lakini yenye kuonyesha amechukia sana. Skola akajikuta ananywea na kuiondoa gari hiyo kwa mwendo wa taratibu sana. Upande wa dada yake Musa na mume wake, mara baada ya Dr. Suzi na yule rafiki yake Skola kuondoka zao, na wao huku ndio wanapata nguvu ya kuongea. Hivi mume wangu, unamuelewa shemeji yako Musa? Ndiyo, nimemuelewa sana. Kiukweli huyu kaka yako alimpenda sana mke wake Zinduna, na inavyoonyesha mpaka sasa bado anampenda, hivyo ni ngumu sana kwake kujiingiza kwenye uhusiano na mtu mwingine. Dada yake Musa akauvuta mdomo wake kwa dharau, halafu akasonya. Hivi mume wangu, laiti kama ungemuona huyo Zinduna hiyo siku aliyokuja na huyo mwanaume wake anayejiita Mr. Mapesa, na maneno ya kashfa na dharau aliyokuwa anayaongea wakati anaachana na Musa, wala hata usingesema hivyo. Shemeji yake Musa akashusha pumzi ndefu na halafu akasema, haijalishi ameongea nini Zinduna, lakini kisheria bado ni mkewe, kwani hajampa talaka, hivyo chochote kinaweza kutokea kati yao. Dada yake Musa kwanza akacheka kidogo kicheko cha kejeli, halafu akasema, eti unasemaje? Yaani chochote kinaweza kutokea kati yao? Yaani warudiane tena? Hapana, hiyo haitowezekana kabisa. Zinduna tayari ameshalikoroga, aendelee tu yule Mr. Mapesa wake hapa kwa kaka yangu Musa tena hapati nafasi. Dada yake Musa alisema kwa sauti ya kujiamini. Hebu ngoja niende huko huko chumbani nikaongee naye vizuri shemeji yangu. Nimshauri amfikirie yule binti Dr. Suzi, kwani ndio ninamuona mtu sahihi wa kuwa naye kwa sasa. Shemeji yake Musa alisema huku akinyanyuka hapo kwenye kochi na kuelekea hadi chumbani alipokuwa amejifungia Musa. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Mr. Mapesa, maeneo ya Mbezi Beach, mambo yaliendelea kuwa mazuri sana, kwani Zinduna na Mariam sasa ndio walikuwa rasmi wanaishi kwenye jumba hilo la kifahari sana la Mr. Mapesa. Huku Mr. Mapesa akiwa na Zinduna na pia Brown naye akiwa yupo na Mariam kwenye mapenzi motomoto. Jioni ya siku hiyo, Mr. Mapesa aliamua kumtembeza Zinduna kwenye maeneo ya ndani ya jumba lake hilo, upande wa nje kwenye bustani nzuri ya maua ya kuvutia. Baby, unajua nakupenda sana na furaha yangu ni kuona na kumiliki kabisa uwe wangu wa halali, Mr. Mapesa alisema huku akiwa anachezea nywele ndefu za Zinduna. Mimi tayari nimeshakuwa wako wa halali mpenzi wangu. Sasa wasiwasi wako ni wa nini tena? Hapana baby, wewe bado hata hujawa wangu wa halali, kwani bado ni mke wa mtu, Mr. Mapesa alisema kwa sauti yake nzito. Sasa mpenzi wangu, unataka mimi nifanyaje? Maana kama ni kuachana tayari nimeshaachana naye, Zinduna alisema kwa sauti ya upole. Mr. Mapesa akacheka sana alafu akasema, bado haujaachana naye, yule ni mume wako wa kisheria, anaweza kunishtaki mimi kwa kumchukulia mke wake, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya msisitizo. Zinduna akacheka kwa dharau, halafu akasonya na kuuliza, hivi mpumbavu kama yule na ufukara ule alionao anaweza kweli kukushtaki wewe mpenzi wangu? Kwa mimi hawezi kabisa kunishtaki. Kwanza ninazo pesa nyingi sana za kumshinda popote pale atakapoenda kunishtaki. Lakini sitaki kabisa malumbano naye, fukara yule atanipotezea muda wangu. Sasa hapa tunafanyaje mpenzi wangu? Zinduna alimuuliza hivyo Mr. Mapesa. Yes, hilo ndio swala ambalo ulitakiwa kuniuliza mapema. Tunachotakiwa kufanya hapa, wewe kwenda kudai akupatie talaka yako ili sisi tuendelee kujivinjari na mapenzi yetu kwa raha, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu. Zinduna akabakia kimya, kwani kiukweli bado moyoni mwake alikuwa anampenda sana mume wake, hivyo kwenda kumdai talaka kwake aliona hiyo itakuwa ngumu. Vipi tena, mbona umenyamaza kimya bibi wangu?
Au bado unampenda sana mume wako? Bado Zinduna alibakia kimya, amejinamia chini uso wake, hakujua hata aseme nini. Mr. Mapesa akanyanyua uso wa Zinduna na kusema, chagua moja. Kama unataka kuendelea kufaidi maisha na mimi, basi inabidi ukalae talaka kwa yule mpuuzi ili tuendelee kufurahia maisha na mapenzi yetu. Kama haupo tayari kwa hilo, basi njia nyeupe, rudi kwa yule mume wako fukara. Mr. Mapesa alisema hivyo. Hapo hapo Zinduna machozi yakaanza kumtiririka machoni mwake. Sawa mpenzi wangu, nitafanya hivyo unavyotaka, Zinduna alisema kwa sauti ya unyonge sana. Mr. Mapesa hapa akajikuta na tabasamu kwa furaha mara baada ya kumsikia Zinduna amesema hivyo. Okay, ni hivyo, itakuwa ni vizuri sana. Unajua Zinduna, mimi nakupenda sana na sitaki nikupoteze katika maisha yangu, Mr. Mapesa alisema huku akiwa anamwangalia usoni Zinduna. Lakini kwa upande wa Zinduna alisema hivyo ili tu kumridhisha Mr. Mapesa, lakini kiukweli kabisa kutoka moyoni mwake alikuwa bado anampenda sana mume wake huyo Musa. Hivyo kwenda kumwomba ampe talaka, aliona hilo jambo ni gumu sana. Sasa nitafanya nini jamani? Mume wangu Musa nampenda sana na pia maisha mazuri nayo nayataka kwa huyu Mr. Mapesa, Zinduna alijiuliza peke yake moyoni mwake. Lakini hata hivyo bado alikosa maamuzi sahihi ya kitu gani cha kufanya. Ngoja niombe ushauri kwanza kutoka kwa Mariam, nione atanishauri nini, Zinduna alijisemea moyoni mwake. Baada ya hapo, Mr. Mapesa akamshika mkono Zinduna, halafu akaingia ndani ya mjengo huo kwenda kufurahia maisha. Majira ya usiku, Zinduna alikuwa yupo na Mariam. Mara baada ya kumaliza kula chakula cha usiku, hapo ndipo Zinduna aliona ni muda wake wa kuomba ushauri kutoka kwa Mariam. Kwa muda huo, Mr. Mapesa pamoja na wale walinzi wake wawili ambao ni Brown pamoja na Kido walikuwa wameenda kwenye vikao vyao vya biashara ya madawa ya kulevya huko maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam. Ehe, niambie shoga yangu, haya maisha ya hapa kwa Mr. Mapesa unayonaje? Mariam alimuuliza hivyo Zinduna huku akitabasamu. Zinduna naye akajilazimisha kutabasamu, halafu akasema, nayaona ni mizuri sana, lakini na jambo moja linanitatiza, Zinduna alisema. Mariam akashtuka sana baada ya kusikia hivyo. Ni jambo gani hilo tena linalokutatiza? Mr. Mapesa anataka niombe talaka kwa mume wangu Musa ili tuishi kwa amani na kufurahia mapenzi yetu, Zinduna alisema hivyo kwa sauti ya upole. Sasa hilo jambo ndio linakutatiza shoga yangu Zinduna? Mbona ni jepesi sana? Wewe unaliona ni jepesi sana, lakini kwa upande wangu ni jambo gumu sana, kwani haujui nampenda vipi mume wangu Musa. Mariam kwanza akakunja sura yake kwa hasira. Sasa shoga yangu, naona chai unataka kuitia chumvi eh? Yaani bado unampenda yule mume wako fukara asiye na kitu chochote? Hata kama hana kitu chochote, lakini kwangu bado namuona ana umuhimu sana kwenye maisha yangu. Mariam akaubinua mdomo wake kwa dharau, halafu akasonya. Unamuona ana umuhimu sana kwenye maisha yako kwa sababu ya kukuingiza kwenye huu ulimwengu wa mapenzi. Hebu nisikilize wewe, usitake kunikoroga hapa. Maisha ndio haya yapo kwa Mr. Mapesa. Sasa na kushangaa unataka kuipoteza hii bahati. Wewe cha kufanya kesho asubuhi nitakusindikiza kwa huyo mume wako fukara, ukachukue talaka yako tupate kula raha zetu huku, Mariam alisema kwa kirefu akimwambia hivyo Zinduna. Hapo sasa Zinduna akajikuta anabakia kimya na kukubaliana na huo ushauri wa Mariam. Upande mwingine nao kule Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa, kwa majira hayo hayo ya usiku, Musa akiwa yupo na dada yake pamoja na shemeji yake. Walipomaliza kula chakula cha usiku, waliamua kukaa kikao kidogo cha dharura. Lengo kubwa la kikao hicho ni dada yake Musa na mume wake kumshauri Musa juu ya Dr. Suzi.
Kwanza samahani sana shemeji yangu kwa haya tunayotaka kukuambia. Tunajua kama unampenda sana mke wako Zinduna. Shemeji yake Musa alianza kwa kusema hivyo. Kwa muda huo Musa alikuwa yupo kimya anasikiliza. Shemeji yake Musa aliendelea, lakini licha wewe kumpenda sana mke wako Zinduna, mke wako huyu amekusaliti na ameenda kwa mwanaume mwingine mwenye pesa. Musa akakohoa kidogo. Sasa shemeji, mbona bado sijakuelewa unamaanisha nini? Yaani ni hivi, ninachomaanisha, acha kumfikiria mke wako Zinduna na badala yake sasa umfikirie yule anayekupenda wewe kwa mapenzi ya dhati. Musa akacheka kidogo. Yaani unamaanisha niache kumfikiria mke wangu Zinduna na nianze kumfikiria yule Dr. Suzi? Hiyo ndio maana yangu shemeji. Mbona yule Dr. Suzi ni msichana mrembo? Kwa nini unamkataa? Musa akabaki kimya na tafakari jambo. Hapo hapo na dada yake Musa naye akaingilia. Kaka yangu Musa, naomba sana umkubalie Dr. Suzi. Yaani kiukweli ameonyesha kabisa ana mapenzi ya dhati kwako na anakupenda sana. Dada yake Musa alisema. Musa akashusha pumzi ndefu akasema, sawa, nimewaelewa. Niacheni kwanza nifikirie kwa usiku huu, alafu kesho asubuhi nitawapa jibu kuhusu mimi kuwa pamoja kimapenzi na Dr. Suzi. Dada yake Musa pamoja na mume wake walifurahi sana baada ya kumsikia Musa amesema hivyo. Baada ya hapo akaagana na kutakiana usiku mwema, halafu akaenda kulala. Musa akiwa chumbani kitandani hapo sasa ndiyo akaanza kumfikiria Dr. Suzi kwenye mawazo yake. Lakini hata hivyo ni msichana mrembo sana na pia anaonekana ananipenda sana. Kwa nini nisimpe nafasi moyoni mwangu? Musa alijiuliza moyoni mwake peke yake. Hisia kali za kimapenzi kuhusu Dr. Suzi hapo hapo akashangazi na muingia ndani ya moyo wake. Acha tu niwe na Dr. Suzi, japo kiukweli nilimpenda sana mke wangu Zinduna, lakini kwa kuwa tayari ameshanisaliti hawezi kunifaa tena maishani mwangu. Taratibu taswira ya Dr. Suzi ikaweza kumwingia kwenye kichwa chake na kuwa kama vile anamuona hapa mbele yake. Nisamehe sana Dr. Suzi, kiukweli nimegundua sasa hivi kuwa una mapenzi ya dhati kwangu. Nimekuumiza moyo wako kwa kukujibu vibaya, lakini sasa umeniingia moyoni mwangu. Nakupenda sana. Musa alisema peke yake kwa sauti ya hisia kali, kama vile anaongea na Dr. Suzi mwenyewe hapo mbele yake. Lakini haikuwa hivyo, japo alitamani sana kama angemuona tena Dr. Suzi kwenye macho yake. Hatimaye usingizi mzito nao uliweza kumpitia Musa na akaweza kulala kabisa kwa usiku huo. Dr. Suzi naye akiwa yupo nyumbani kwake maeneo ya Kijitonyama, kwa hayo majira ya usiku alikuwa amejilaza juu ya kitanda chake. Wakati huo yule rafiki yake aitwaye Skola alikuwa ameshaondoka hapo nyumbani kwa Dr. Suzi mara tu baada ya kumfikisha wakitokea kule Vingunguti nyumbani kwa dada yake Musa. Dr. Suzi mawazo mengi sana yakitawala kichwa chake, na kikubwa zaidi kilichokuwa kinamsumbua ndani ya mawazo yake ni kuhusu Musa. Kwani mimi ananionaje? Au simvutii na ndio maana ananikataa? Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni mwake huku akijitomasa mwili wake kwa mahaba. Nimevumilia sana kwa muda mrefu bila kufanya mapenzi na mwanaume yeyote, na sikumuona mwanaume wa kukabidhi mwili wangu. Musa pekee ndiye ambaye ananifaa kwenye maisha yangu, na ndio nataka nimkabidhi mwili wangu anipe burudani. Dr. Suzi bado aliendelea kujisemea peke yake moyoni. Hata kama naonekana najidhalilisha kwa kumfuata Musa, lakini kiukweli moyoni mwangu nampenda sana yule kijana. Kesho tena asubuhi nitaenda kumuona. Dr. Suzi alijisemea huku akichukua shuka lake kitandani hapo na kujifunika nalo mwilini mwake, akijaribu kutafuta usingizi kwa usiku huo. Moyoni alitamani sana asubuhi ya siku inayofuata iweze kufika mapema ili akamwone Musa, japo alikuwa anajua kuwa hapendwi na kijana huyo. Lakini kwake kumwona Musa tu Alijisikia faraja sana moyoni mwake, alitokea kumpenda sana. Je, nini kitatokea hiyo kesho mara baada ya Dr. Suzi kuonana tena na Musa? Na vipi kuhusu Zinduna atakapokuja kwa Musa kuomba talaka yake hapo kesho? Tuendelee kufuatilia pamoja, tutajua yote. Ulikuwa nami na TheParrotSound kutoka hapa Mudhihili Story Productions. Subscribe our channel. Asante.